Get to these producers, because that is where the problem starts.
Na wanawake ambao wanaonuia kujitosa kwenye ulingo wa siasa wametakiwa kupigania nyadhifa kadhaa bila kusubiri kuteuliwa na vyama mbalimbali vya kisiasa. Haya yamesemwa hii leo wakati wa kutamatika ama kukamilika kwa kongamano la sita la mabunge ya ugatuzi jijini Mombasa. Viongozi wanahoji kwamba japo kumekuwepo na ongezeko la magenge ya kisiasa, ni vyema wanawake kupigania vyeo ili wasitekwe na maslahi ya waliowateua. Wakati huo huo, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC imesema kwamba idadi ya wawaniaji wanawake ingali chache mno. Kongamano hilo lililoanza mnamo Jumanne wiki hii limejadili masuala mbalimbali.
Akawakilisha chama vizuri, akawakilisha taifa vizuri, akatetea watu wake, na akitoka pale anaweza akajisimamia pengine akienda kwenye kiti cha kisiasa, kwa sababu kina mama hatutakuwa tunapewa viti kama zawadi tu, hapana. Tuna uwezo wa kuongoza, tuna uwezo wa kushindana na wanaume na tuna uwezo wa kushinda.
We must go beyond the 1,998 we had to have many, many more women participating in the ballot paper. And this is the time that any person working in gender and women movement to try to start and mobilize as many women to participate in election.
These discussions have reminded us that county assemblies remain central to the success of devolution and to the daily lives of the people we serve.
Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata sasa